Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja with a very very sad news about one of our Kenyan anaitwa Nancy na mtoto wake anaitwa Troni. Wamekuwa wakifanya kazi pale Saudi Arabia na Nancy amekuwa pale kama darara. Darara that's ni msichana mwenye huwa ana host wasichana wengine, yani ako na uwezo wa kuhost wasichana na kuwatafutia kazi wasichana maybe wenye mtu anashindwa kufanya kazi kwa mwajiri wake anatoroka, wenye tunawaitanga kemboi. So amekuwa pale akiwa host ni darara, but jana ika happen kuwa yeye alikuwa kwa nyumba na mtoto wake. Kwa ile nyumba kulikuanga na watu wengi, wengi, but walikuanga wameenda kazi jana, so yeye alikuwa pale, yeye na mtoto wake. Kukakuwa kuna gas yenye ilikuwa ina leak pale, na hiyo gas ikalipuka na Nancy na mtoto wake wakaaga dunia. It's a very very sad news to Kenyans. Imagine mama na mtoto wake. Na ujue it's very very sad cause huu mtoto wa Nancy ni mtoto mkubwa. That means watu wenye wako nyumbani yani wamekaa sana bila kuona Nancy. Unajua si hakuna Wakenya wenye wanatokanga Kenya, mtu anatoka Kenya na mtoto ati unaenda kukaa Saudi Arabia na mtoto. Hapana, wengi wanakuanga wamezalia pale, na ukiona mtu ako na mtoto mkubwa hivyo ni kumaanisha maybe amekaa pale maybe 5 years or 6 years, alienda pale akazaa huyo mtoto akakaa hapo. So it's very very sad to the family, wamekaa for so long hawajaona mtoto wao, alafu sasa wasikie incident kama hiyo imehappen na mtoto wao amewaacha tu hivyo. Na mtoto pia unaona wa Nancy pia alikuwa na mtoto kijana na pia yeye alikufia tu hapo. So it's a very very sad news. Aki jamani, watu wangu, let me tell you, mambo inakujanga, mambo inakujanga. By the way, acheni niwaambie, especially sijui ni nini ilifanya hiyo gas leak, but yani itoke. But acheni niwaambie, kwa nyumba yenye kwanza iko na watoto ni poa sana kukuwa very very careful na gas, cause unajua gas maybe hata ikinini ikileak hivi, ujaribu tu uwakishe, unapata hiyo gas inalipuka na ni rahisi sana yani upate mumechomeka na mmechoma pia watu wengine. So it's very sad. Yani nimesikia hiyo story mpaka nikasikia uchungu yani, kufikiria venye huo mama amekaa pale amekazana. You know, it's not easy yani kwenda pale ukemboi uende sasa uanze kutengeneza life ati unaweza hata host watu wengine, alafu kitu kama hiyo, incident kama hiyo ihappen. Wasichana wenye sasa walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba, wenye walikuwa naenda kazi, yani walikuja wakapata yani news, very sad news, ati hata mahali walikuwa nakaa hakuna tena, nyumba yenye walikuwa wanakaa ndio hiyo imechomeka ha? Nancy na mtoto wake hawako tena. So it's very very sad. Mi natuma rambirambi zangu kwa familia ya Nancy. Mungu awasaidie aki. I know it's not easy, it's very painful to lose a loved one, especially yani mtu mwenye ametoka nyumbani, yani umekuja huku amekuja kutafuta. Yani naonanga tu nakaanga tu nafikiria watu wakiendea huyo mtu pale JKIA, yani naona it's very very sad, yani it's very very sad. Alafu sasa ujue hapa yani ni kitu ya si ati ni mtu mwenye hata alikuwa mgonjwa, Ni kitu tu inatokea once na anakufa anaenda hivyo. So guys, it's good sometimes to be very careful cause acha niwaambie gas yani ni kitu yenye inaweza ua haraka sana, Cause ukisha akisha na hiyo gasi ilikuwa yani imetoka, unapatanga inalipuka pwa. Sasa hata kutoroka inakuwa ni shida, yani huwezi toroka cause hata kitu ya kwanza utastuka, utachanganyikiwa na upate yani unachomeka tu hivyo. But acheni tuseme ni incident imetokezea hivyo and God, it's painful, it's painful, it's sad, but acha tuombee tu familia. Nasemanga mtu mwenye amekufa hananga shida, cause yeye amepumzika mambo mengi sana ya hapa duniani, but watu wenye wamebaki ndio huwa wanabaki.
Na shida na maswali mengi yenye haina majibu. Kwa saizi tukajaribu, saizi tunajaribu kujiuliza mbona ikakuwa hivyo, Mbona ikakuwa hivyo, mbona hiyo gasi ikaripuka, unaona? So si huwa tunabaki na maswali, familia inabaki na machozi cause hawatawahi like sasa Nancy familia yake haitawahi muona. You know, that's the end. Hiyo ni end yake. Na tena unajua sasa wakiwa pale, unaona huu msichana alikuwa Kemboi. Kwa hivyo that means gharama ni kwa wazazi, yani kumtoa Saudi Arabia, kumrudisha hadi nyumbani, yani familia ndio itagharamikia. But sometimes unapatanga Wakenya wanaingilia kati, wanasaidiana. Like juzi tulikuwa na msichana mwingine hapa alikuwa anatuambia huwa wanasaidiana makemboi, wanachanga zile pesa wanasaidia mtu. Unajua ukiwa kwa contract, contract inakuanga imesema like sasa contract yangu inasema in case nikufia kwa hii nyumba, boss wangu ndio atagharimikia pesa za kunirudisha nyumbani. Na acheni niwaambie, yani hiyo ni kitu moja inakuanga like pia ina protect mtu. Kwa hao watu wanajuanga in case yani ukufia huku kwa nyumba, Wao ndio watakulipia kila kitu. Na si ati ni pesa kidogo, acheni niwaambie watu wangu, unapatanga it's from 400K to 500K kurudisha mwili nyumbani, si ati ni pesa kidogo. You know that is a lot of money. Niambie sasa familia ikiwa pale nyumbani, they have to raise all this money. Maybe watasaidiwa na watu wa online, but imagine familia iko pale, ndio huyu mtoto wao ameenda, ndio wao sasa pale wana stress za kurudisha mwili nyumbani. You know, it's very very sad. It's very, na saa hizi unaona si hata ni mtu mmoja, ni watu wawili. I don't know how it will cost, but acheni tuombee Mungu, tuombee familia and let's support the family where we can. Yeah, cause unajua kwa hii life tunafaa tuwe tunasapotiana kwa vitu zingine kama hizo, cause acheni niwaambie it's not easy, that burden it's not easy kwa familia, I know. So watu wangu, ni acheni niwaachie hapo. It's a very very sad news, but hatuna la kusema. What we have to say, may Nancy and Tony rest in peace. Hatuna lingine la kusema. So guys, kindly subscribe to my channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana and have a nice time. Take care. Bye bye.